Msikilizaji mpenzi wa redio yako hii, tena Mungu ametupatia fursa na neema tena ya kukutana katika somo lingine ambalo litakuwa ni la sita tangu tumeanza pamoja na wewe safari yetu ya matumaini toka ikulu huko Babeli hadi kisiwa cha Patmo. Mungu atukuzwe kwa sababu anaendelea kukupa afya, hata na mimi anaendelea kunikirimia neema yake ili tupate kuonana tena katika somo letu hili ambalo tunaendelea nalo. Hapa tunakuwa kwenye ikulu ya kifalme huko Babeli, na usisahau ya kwamba tumeanza ili tupate kufikia mwisho wa safari yetu katika kisiwa kinachoitwa Patmo. Huko naye mtumishi wako msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Kabla ya kuendelea, hebu tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ni neema yako kwamba tuendelee kuwa hai na kusudi tujifunze maneno yako kupitia visa vya waliotutangulia. Tunakusihi katika safari yetu hii usituachilie hadi mwisho. Tunaomba katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Kumbuka ya kwamba jana tumejifunza juu ya tafsiri ya ndoto ya sanamu aliyoiota Mfalme Nebukadreza, na tuliona ya kwamba alipata matafsiri mengi kiasi ya kujua ya kwamba baada yake kutatokea falme zingine ambazo zitatawala na kuweza kumgomboa yeye. Mawazo aliyokuwa nayo ya kufikiri ya kwamba atadumu milele, hayo mawazo yakatoweka. Na ninakumbuka ya kwamba tuliona kuna kuwa neno la mwisho lililosimamiwa na sanamu hiyo ilikuwa ni nyayo za miguu yake ambazo zilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Tuliona ya kwamba sanamu yenyewe ilikuwa ni ya kichwa cha dhahabu, mikono yake na kifua vilikuwa ni vya fedha, na kiuno chake na tumbo ilikuwa ni vya shaba, na miguu yake ilikuwa ni ya chuma, lakini nyayo za miguu yake ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Hapo tukatambua ya kwamba kulingana na matafsiri ya Danieli ni kwamba huyu mfalme Nebukadneza alikuwa atastahili kutawala muda ambao Mungu atamkubalia atawale, lakini bila kusahau ya kwamba ufalme mwingine utatokea baada yake, na huo ufalme utakuwa ni ufalme wa Wamedi na Wapersi, wakati ambapo ufalme wa Babeli ulianza mwaka wa 605 na ufalme ukagombolewa na ufalme wa Wamedi na Wapersi mwaka wa 539, na huo nao ukagombolewa na ufalme wa Wagiriki au wa Yunani mwaka wa 331, na huo nao ukagombolewa na ufalme wa Kirumi mwaka wa 168, na huu ufalme wa Kirumi ukagawanyika mwaka wa 476 baada ya Kristo. Sasa ulianza mwaka wa 168 kabla ya Kristo, ukafikia mwisho mwaka wa 476 baada ya Kristo. Na tuliona ya kwamba uligawanyika katika falme 10 tofauti tofauti, makabila 10 tafadhali, sio falme bali ni makabila 10 tofauti tofauti. Na hizo makabila 10 tofauti tofauti tuliona ya kwamba zimoja zitakuwa zina nguvu, makabila mamoja yatakuwa na nguvu na mengine hayana nguvu. Na ile ilikuwa inawakilishwa na lile neno linalosema watakuwa ni chuma kinachochangana na nini? Na udongo tena udongo wa matope. Na tuliona ya kwamba watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini Mungu alishasema hawatashikamana. Kuna kosa ambalo nimelifanya jana niliposema eti malkia wa Uingereza aliyefikiria kuwaoza watoto wake na wajukuu wake kwa falme mbalimbali, kwa wafalme mbalimbali za falme mbalimbali za Ulaya. Nilisema jana ni Elizabeth, jina lilikuwa limenipotea, bali ni Victoria. Hapo sasa, ikiwa ulifuata jana, kwa sababu tuko katika safari moja, hiyo uibadili, uisahihishe. Ni kwamba malkia huyu wa Uingereza anayeitwa Victoria, yeye alitamani kwamba watoto wake na wajukuu wake waoane, waende kuoana na familia za kifalme zote za Ulaya kusudi kusitokee vita kati yake na wao. Na hii ilikuwa ni kwa njia ya kutaka tena kuunda ule umoja, kufanya muunganiko ule ambao Mungu amesema hawatashikamana.
Lakini kwa sababu neno la Mungu haliwezi kutanguka, akapata hasara badala ya faida, kwa sababu kinyume cha hayo palizuka vita vya kwanza vya ulimwengu mwaka wa 1914, na hii ikavuruga kila kitu. Hadi leo wanajaribu, hata kama wanaoeana, vita viko tu. Kuna watu wengi ambao wanafikiria kwamba kuoeana kunamaliza vita. Tunaoeana kwa sababu tunapendana na Mungu alituagiza tuoane. Tunaoeana, lakini vita vya wale wasiomjua Mungu vitaendelea mpaka wakati ambapo dunia itakapofikia mwisho. Sasa siku ya leo tumekwisha kuelewa kile ambacho Mungu amemjulisha mfalme Nebukadneza kujua ya kwamba si yeye atakayedumu milele. Mfalme ambaye atakayedumu milele ni Yesu peke yake, ufalme wake ambao utakuwa ni wa milele, ufalme ambao hakuna anayejua mwanzo wake na hautakuwa kumradhi, hakuna anayejua mwanzo wake na hakuna atakayejua mwisho wake, kwa sababu hauna mwisho. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe anaitwa mfalme ambaye anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yeye mwenyewe ndiye mwanzo na yeye mwenyewe ndiye mwisho. Ufalme huu ndio tunaousubiri, ndio tunaoongojea. Na wewe msikilizaji wangu mpenzi, ninakusihi, ninakuomba Mungu akusaidie ili ukose falme zingine zote ulimwenguni, lakini usikose ufalme huu ambao tunaotarajia. Hata mwizi msalabani alianza kuzungumza na Yesu na kumuomba kwamba asimsahau atakapokuja katika ufalme wake, na wewe ujitahidi ya kwamba usikosekane katika ufalme huo. Sasa somo la leo linasema jaribio la imani kwa marafiki watatu wa Danieli. Jaribio la imani kwa marafiki watatu wa Danieli. Unajua ya kwamba tunakumbuka walikuja wote, walikuwa watatu waliosimama imara miongoni mwa Wayahudi wote walioenda huko. Si kwamba wao peke yao ndio waliokuwa Wayahudi huko, si wao peke yao ndio waliochukuliwa, lakini wao ndio waliosimama imara kiasi kwamba Mungu akashuhudia imani yao katika maandiko. Tukumbuke ya kwamba Nebukadneza alipotafsiriwa ndoto ya sanamu hiyo kubwa ya kutisha aliyoiona, alionyesha moyo wa majuto na toba. Akaanza kumwamini hata kufikia kiasi cha kumsifu na kumwogopa Mungu wa Israeli ambaye ni Mungu wa Danieli. Lakini moyo wake ulikuwa bado haujabadilika kweli kweli na kuachana na majivuno na ya kupenda kujitukuza, kufikia ambapo yeye mwenyewe kiasi kwamba alianza kuendelea kufikiria utajiri wa enzi yake na kumjaza kiburi kabisa. Muda mchache baadaye aliacha kuheshimu Mungu, akajazwa tena na kiburi, akairudia ibada yake ya sanamu kwa juhudi kubwa tena na kwa nguvu zote. Tunafikiri nini kilichotokea? Kamata kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Hapo ndipo sasa alifikia. Maneno yaliyoambiwa Nebukadneza eti wewe ukichwa kile cha dhahabu yalikuwa yameingia sana moyoni mwake, hata kama Danieli alimwambia kwamba kuna ufalme mwingine utakaomgomboa, utakaoangusha utawala wake. Kila mara alikuwa anafikiria mimi ndiye kichwa kile cha dhahabu. Hapo kule kufikiria kufanya sanamu hii ya dhahabu ilikuwa ni sahihi kwake, kwa sababu alijua ya kwamba akifanya sanamu hii kubwa ya dhahabu itakuwa inawakilisha ufalme wake wote. Na wale waganga, wale wachawi, wale waliojiita wenye hekima wake, kwa kuwa walifurahia kumuona amerudia tena ile miungu yake, ile miungu yao ambayo alikuwa ameisahau kwa muda, na kushauriana kwamba afanye iwezekanayo ili kila atakayeiona hiyo sanamu apate nafasi ya kukitazama kile kichwa cha dhahabu na kujua ya kuwa namna dhahabu inavyojaa hiyo sanamu ya fedha na sehemu zake zote, tafadhali ile sanamu ya dhahabu na sehemu zake zote, ndivyo vile kile kichwa cha dhahabu kitakavyotawala hizo sehemu zote, na ufalme wa Babeli hautafikia mwisho kamwe. Hata kama tukio hili linatajwa na Danieli katika Danieli sura ya 3 na linatajwa bila tarehe, lakini bila shaka ilikuwa ni kwamba ni miaka mingi baada ya ndoto ya Danieli sura ya 2 ndipo mfalme huyu alienda kutengeneza hiyo sanamu, kwa sababu Danieli sura ya 2 inatuonyesha kwamba ilikuwa ni mwaka wa pili wa Nebukadneza kutawala. Ni kwamba tangu mwaka wa 605 hadi mwaka wa 603. Ni mwaka wa 603 ndipo mfalme Nebukadneza aliona ndoto hii ambayo ilikuwa ni ya fedha, shaba, dhahabu, na chuma na kadhalika. Lakini mwaka wa 594, 594 avant Jésus-Christ, hapo inawezekana kuwa kabisa ndio wakati ambapo mfalme huyu Nebukadneza anasimamisha hii sanamu ambayo ilikuwa ni ya dhahabu, kwa sababu wakati huo ndio wakati ambapo yeye mwenyewe alikuwa amekwisha kumuita mfalme Zedekia ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda, hasa kwa kusudi aweze kuzindua hiyo sanamu ya dhahabu. Urefu wa hiyo sanamu unatisha. Ilikuwa dhiraha au mikono 60 na upana wake ilikuwa ni dhiraa au mikono 6. Wafaransa wanasema ni 60 coudées longueur, hauteur. Hauteur yake ilikuwa ni 60 coudées na largeur yake ilikuwa ni 6 coudées. Dhiraa moja ya Wababeli ilikuwa ni sentimeta 52 na vipande 5, 52,5 cm. Ndio ilikuwa mkono mmoja. Sasa ujiulize, ikiwa ilikuwa ni urefu wake ulikuwa ni mikono 60, c'est-à-dire ni kusema urefu wa hiyo sanamu ulikuwa ni mita 34 na vipande 5, 34,5 metre, na upana wake ni 300 na upana wake ulikuwa ni mita 3 na sentimeta 15, yaani 3 metre virgule 15 centimetre. Njoo upana wa hiyo sanamu. Uangalie urefu wa sanamu namna hakuna mtu ambaye angesema ya kwamba hataiona. Kwa kukiinua kiburi cha mfalme huyu, shetani alifikiria kuharibu kazi ya Mungu na kuzuia unabii wa Danieli kutimilika. Mfalme akaamua sasa kusahihisha sanamu aliyoitoa Mungu katika ndoto aliyomuonyesha, kwa kutoridhika na kule kuwa kichwa cha dhahabu peke yake, akaijenga sanamu yote kwa dhahabu, ikiashiria ya kuwa ufalme wake utadumu milele. Na Nebukadreza huyu alijua ya kuwa akifaulu kufanya hayo atakuwa amempinga Mungu na kumzidi uwezo. Lakini angalia kitabu cha Danieli sura ya 3, tuangalie mstari wa 2 hadi 7, nini kilichotokea. Danieli sura ya 3 mstari wa 2 hadi 7, nayo inasema hivi: Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watumwa na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu wakapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mumeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote walipoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa yote na lugha zote wakaanguka wakaiabudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Malaika wa mbinguni walikuwa wakiangalia hiki ambacho mfalme anakuwa akikifanya. Na kwa kuwa shetani alikuwa akitafuta kuiangusha kweli kupitia yale aliyokuwa akitendwa na Nebukadreza, vita hii ndiyo vita baridi unayoisikia inakuwa kati ya ukweli na uongo. Na hiyo vita tunapigana nayo siku hizi, usifikirie kwamba sisi tumeponyoka. Babeli katika maandiko ili ni mfano wa umoja wa nguvu na za kidini za dunia hii katika siku hizi za mwisho, ambazo zile nguvu zitataka kushurutisha watu kufuata amri zilizowekwa na watu kwa kuzuia uhuru wa dhamiri kufuata kweli ya Mungu. Mambo haya tutayaona pia Yakitimia duniani kabla Mungu hajausimamisha ufalme wake ule ambao tumejifunza utakaodumu milele. Sherti wewe na mimi tushiriki katika mashindano hayo. Utatakiwa kuchagua kuwa upande mmoja katika vita hii kuu. Kumbuka ya kwamba shetani anatumia watu, na wewe unaweza kutumikishwa na shetani au mimi nikitaka, lakini pia unaweza kutumikishwa na Mungu ikiwa wewe utataka. Na ndiyo maana Nebukadneza alikuwa chombo cha shetani kwa muda huu, ili waweze kupiganisha kweli na kuiangusha chini, na watu ambao watakuwa na woga waweze kushindwa. Lakini sikia, tumemwona mfalme akiimarisha ibada ya sanamu kwa kuifanya kuwa sheria ya nchi, ili kwa kushurutishwa watu wapate kuiabudu sanamu. Lakini hakuna ibada kwa Mungu wa kweli ambayo inaweza kushurutishwa kwa watu inapofanywa kuwa ni sheria ya nchi duniani. Haiwezekani. Kila mtu ana haki ya kumwabudu Mungu kulingana na jinsi dhamiri yake inavyomuongoza kuwa ni haki ama ni kweli. Hakuna anayemwabudu Mungu kwa kweli atakayeweza kumtendea mabaya jirani yake. Sababu unajua ya kwamba Nebukadneza alisema usipoabudu hiki nitakuua, na hii watatupa ndani ya tanuru la moto. Hii itakuwa ni ibada ya woga. Na kuabudu Mungu kwa woga, ukifanya ibada kwa kushurutishwa, hiyo ni ibada ya sanamu. Sababu ya wivu wa dini, pengine watu wataweza kushurutisha wengine kuabudu kama wao wenyewe wapendavyo, na hapo dini hiyo haikubaliwi na Mungu. Angalia kile ambacho kilitokea alipotoa hii amri. Nini kilichotokea kwa Shadraki, Meshaki na Abednego ambao walikuwa nao ni miongoni mwa maliwali, miongoni mwa magavana waliokuwa hapo? Danieli sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 18. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi, wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeianguka na kuiabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraki, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema. Bali msipoisujudia mtatupa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamuna haja kukujibu katika neno hili. Sikia, inaonekana kwamba ni jibu la kiburi. Hamuna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza, haleluya, kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Amina. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Watu wengine wanasema karabai. Hapa sasa matatizo yameingia, kimenuka. Nafasi ingine wanasema makasima mabereke. Yaani hapa chenye kitataka kiwe. Mfalme aliposimamisha sanamu yake, wale ambao walikuwa wanakuja kuabudu, macho yao haikuwa kwa sanamu, macho yao, sura zao, miili yao ilikuwa kwa sanamu, nyuso zao zilielekea kwa sanamu, lakini uangalifu wao na macho yao yote ilikuwa kwa hawa Waebrania watatu ambao waliwajua fika ya kwamba wao hawatakubali kuabudu sanamu kwa sababu wanamwabudu Mungu mmoja ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, na hawawezi kuabudu sanamu kwa sababu walijua hakika ya kwamba amri ya Mungu ilikuwa inasema usijifanyizie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiza wana wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukiao. Nami na warehemu wa elfu elfu walimpendao na kuzishika amri zangu. Walijua hiyo, na walijua wazi ya kwamba Zaburi ya 115 mstari wa 3 hadi 8 inasema wote wanaoabudu sanamu watafanana nazo. Walikataa kabisa, hawawezi kuabudu sanamu. Sasa hao ambao sio Wayahudi, macho yao yote ilikuwa kwa wale Wayahudi, waangalie watafanyaje. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawakutishwa na amri ya mfalme. Walisimama imara. Miongoni mwa wote waliohudhuria kwenye uwanda mkubwa, ni wao peke yao waliendelea kuonekana wakisimama. Habari hii ilikuja, wale wale Wayahudi wanaletea mfalme habari. Unajua kama wale Wayahudi, wale watu wa uhamisho, na kuonyesha ya kwamba ni wivu ndio uliowafanya washtaki, wakaongezea kitu ambacho ni cha maana kuzingatia, eti wale uliowafanya nao miongoni mwa watu wawe miongoni mwa maliwali, wale ambao uliwafanya nao wao wakubwa katika nchi yetu. Unaona, hawahangaikie maneno yako. Hao Wayahudi watatu walitii kwa kadiri walivyoweza, na namna haikuwa imeliasi neno la Mungu, lakini wanatii walivyoweza, namna isivyokuwa imeasi neno la Mungu. Walitakiwa kuja na walikuja. Walikuwa katika mkutano mkubwa na walioalikwa, na walifahamu kanuni inayotakiwa kufanya hapo. Walijua ya kwamba wanakuja ili waabudu sanamu, lakini walijua ya kuwa kuiabudu sanamu ilikuwa njia moja ya kumwabudu shetani. Kwa hiyo hawakusubutu kufanya hivyo. Kuna watu wengi ambao wanasema hey, mnakuwa pamoja, mbone mliingia mkutano moja pamoja na watu fulani. Kuwa pamoja na waabudu sanamu sio dhambi. Kuingia katika mikutano pamoja na waabudu sanamu haijakuwa hiyo ndiyo dhambi, bali kuabudu hiyo sanamu hapo sasa. Walijua ya kuwa tishio hilo la kifo kwa tanuru la moto halikuwa jambo la mzaa, kwani watu wote walishuhudia kwamba mfalme aliwahi kuwachoma moto Wayahudi wawili waitwao Zedekia na Ahabu. Hiyo inajulikana wazi. Walijua ya kwamba mfalme aliwahi kufanya jambo hilo, na ndiyo maana waliposikia mfalme anasema eti inawezekana kuwa kila ambaye atakataa kuabudu sanamu atachomwa kwa moto, watu walijua wazi ya kwamba huu moto kweli utachoma watu na si jambo la mzaa, kwa sababu walikuwa wamekwisha kushuhudia ya kwamba siku moja huyu mfalme wa Babeli aliwachoma wale watu wawili, na hiyo inajulikana wazi ndani ya maandiko matakatifu. Na sasa kitu gani ambacho kilitokea wakati waliposhitaki hawa watu kwa mfalme? Walifikiri ya kwamba italeta woga kwa hawa vijana. Hapana. Hayo yote yanaonyesha msimamo waliokuwa nayo. Hawakutikisika, kwa sababu walijua ya kwamba hata kama mfalme aliwahi kuwachoma Wayahudi wenzetu moto, wakachoma wakawa kama nyama choma, na sisi tunajua tutachomwa. Lakini hawa Waebrania watatu walijua ya kuwa wanatazamana na mauti, wako face a face na kifo. Walikuwa magavana wa majimbo ya Babeli. Je, wasingeliweza kulinda nyazifa zao au position zao kwa kukubali kuitii amri ya mfalme? Je, si wangelijifanya kama wanavyofunga watu ambao wanafunga kamba za viatu vyao bila kuiabudu sanamu, mradi tu waonekane mbele ya watu kana kwamba wanatii amri ya mfalme? Lakini hapana, vijana hawa hawakuwa na woga, hawakuwa walashi. Walijua hili lililo kweli na walikuwa tayari kufa kwa ajili ya hiyo kweli. Walijua ya kuwa yafaa kumwabudu na kumpenda Mungu kwa moyo wao wote bila kuugawanya na mwingine yeyote. Kama vile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 nasema haifai hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa sababu atampenda mmoja na kumchukia mwingine. Vile vile kwa imani yao walijua aya hizi kabla hata zilikuwa hazijaandikwa, kwa sababu imani yao ilikuwa inaongozwa na Roho Mtakatifu.
Uangalie Waebrania sura ya 12 mstari wa 4 inasema, hamujafanya vita hata kumwanga damu mkishindana na dhambi. Hata kama shairi hili lilikuwa halijaandikwa, walikuwa wanajua hiyo. Pia Wafilipi sura ya 1 mstari wa 29 inasema, tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, bali na kufa kwa ajili, kuteswa kwa ajili yake. Walikuwa wanajua hiyo, na ndiyo maana walikumbuka ahadi za Mungu zinazokuwa katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2. Acha niisome. Isaya 43:43 mstari wa 2 inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Haleluya. Na katika mito haitakugharikisha. Amina. Uendapo katika moto hutateketea. Haleluya. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Amina. Walijua ahadi hiyo na waliitegemea. Ndiyo maana walimwambia mfalme, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na hiyo tanuru na huo moto uliouandaa. Lakini tena wakasema, na hata kama hatatuokoa. Unajua, hatumwabudu Mungu kwa sababu anatupatia chakula. Hatumwabudu Mungu kwa sababu anatupatia mavazi. Hatumwabudu Mungu kwa sababu anatupatia afya. Hatumwabudu Mungu kwa sababu alitupatia pesa, anatupatia magari. Hatumwabudu Mungu kwa sababu alitupatia wachumba. Hatumwabudu Mungu kwa sababu alitupatia wenzi wa maisha. Hatumwabudu Mungu kwa sababu alitupa watoto. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni Mungu. Point. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ndiye peke yake anayestahili kuabudiwa. Tuwe wazima, tutamwabudu. Tufe, basi, kwa sababu maiti haiwezi kumwabudu. Lakini hata kama niko mbele ya kifo, nitamwabudu kwa sababu ndiye peke yake anayestahili kuabudiwa. Ukiwa mbele ya uzima, umwabudu. Ukiwa mbele ya kifo, umwabudu. Kwa ndio maana Paulo alisema, ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu? Jibu lao kwa mfalme lilikuwa la adabu na heshima, lakini lililo imara bila pengo. Waliposema, mfalme, tunakusikia baba, lakini ujue Mungu wetu anaweza kutuokoa. Ndiyo gisi unasema, je, kuko Mungu anaweza kuwaokoa na mkono wangu? Ndiyo, Mungu wetu anaweza. Lakini kama huu ulikuwa si mpango wake kutuokoa, mafu tuko tayari kufa, hatuwezi kuabudu Mungu wako. Mfano wa hawa vijana ni wa pekee kwetu, ya kuwa yatupasa kuwaheshimu viongozi wa serikali na viongozi wengine walio na mamlaka juu yetu kama yanenavyo maandiko. Angalia katika kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wake ni wa kwanza na Tito 3 mstari wa kwanza. Warumi 13 mstari wa kwanza inasema, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Hawa watu walijua hiyo, hata kama kitabu cha Warumi kilikuwa bado kuandikwa. Pia Tito anasema nini? Hata kama Paulo alikuwa hajamwandikia Tito, lakini Tito sura yake ni ya 3 mstari wa kwanza inasema, uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, hapana kazi mbaya, na kutii. Lakini endapo amri za viongozi wa nchi wala nyanja zingine zinapopingana na amri ya Mungu, tunapaswa kusimama imara na kujibu kama Petro na wanafunzi wenzake walivyojibu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19, wakati ambapo watu wa viongozi wa serikali walipokusudia kwamba Petro na Yohana, Petro na wanafunzi wenzake wasifanye matakwa ya Mungu, wapate kufata mambo yao, wakawajibu wakasema. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 inasema, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Ehe. Tena Matendo ya Mitume 5:29 inasema, Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wakati ambapo viongozi wa serikali, awe president de la republique, awe gouverneur, awe chef de quartier, awe chef de groupement, awe nani, atakapoleta amri yoyote ambayo inaambatana na Biblia, usipoishika usiseme ni Mungu ndiye aliyekuambia. Kama vile ndugu zangu fulani fulani ambao Wanajifanya kwamba wao wanajua ukweli, wakati ambapo wanasimamisha bendera wanaimba Debout Congolais, hawapendi kusimama. Eti sisi hatuwezi kushika hiyo bendera, ni ibada ya sanamu. Wewe soma maandiko. Kitabu cha Isaya 18 mstari wa 3 inasema, enyi watu mkao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani angalieni, na wapiga tarumbeta wakipiga sikieni. Wewe ukisimama, ukienda ona bendera inasimamishwa, haupendi kusimama, wakikuchapa viboko matakoni, hiyo ni haki yako. Elewa ya kwamba Biblia iko wazi. Kwa vile bendera inasimama inavyosimama ikiashiria mamlaka ya nchi, Biblia iko wazi ya kwamba watu mkiona bendera inainuliwa, angalieni, na hauwezi angalia ukitembea. Kuangalia na kuona ni vitu viwili tofauti. Regarder et voir. Voir ni kuona. Regarder ni kuangalia. Ni kwamba inaomba usimame uwe makini ukitazama. Na ndio maana ikiwa utashindwa kushika hiyo, ukichapwa usiniite. Lakini ikiwa hawa viongozi, awe presidenti wa nchi, awe governor, awe maire de la ville, awe analeta amri ambayo inapingana na amri za Mungu, simama kidete unaposema ni sherti kumtii Mungu kuliko wanadamu, na usipime kushika hiyo. Hawa Waebrania watatu walifuata kanuni hii katika uwanda wa Dura. Walihudhuria wanapojua ni nini kitakachofanyika hapo, lakini bila kujali ugavana wao, heshima yao ya dunia hii, bila kujali maisha yao na watoto wao, bila kujali ya kwamba ikiwa tunashindwa hapa itakuwaje kwetu, ikiwa wanatukataza itakuwaje kwetu. Hawakujali hiyo, hawakujali maisha yao ya kifahari waliokuwa nayo. Walimwambia tu mfalme, hatuna haja ya kukujibu mara ya pili. Yaani jibu hili lilikuwa linatosha, hatuna haja. Ni kama vile unavyoweza kuniuliza swali, we msaada wa Merimeri, unajua ya kwamba utaenda kufanya salongo ya serikali siku ya Sabato, na mimi nitakwambia sina haja ya kukujibu kwa ajili ya hilo, kwa sababu Sabato ilikuwa kabla mimi sijawa, kabla wewe hujazaliwa. Hawakuiabudu hiyo sanamu, hawakumwacha atende, hawakumwacha wafanye, hawakumwacha awafanyizie kile, awashurutishe kufanya, atawale dhamiri yao, awashurutishe kufanya kile ambacho hawataki. Lakini au contraire, kinyume cha hayo, walimwachia mamlaka ya kutenda kama apendavyo juu yao, lakini dhamiri yao asiitawale. Si kama wengine wanaonunulia viongozi fulani fulani wa serikali pombe, eti unajua mkubwa ndiye aliyenitembelea, hasa yafaa pia ni mheshimu. Pumbavu. Nani kakwambia ya kwamba kwa sababu yeye ni mkubwa wa serikali na wewe hutumii pombe? Na Habakuki sura ya 2 mstari wa 15 na 18 inasema ole wake anayempatia jirani yake kileo. Sasa unamnunulia gouverneur pombe kwa sababu amekutembelea nyumbani. Unamnunulia maire de la ville pombe kwa sababu amekutembelea nyumbani. Unamnunulia kamanda wa jeshi kwa sababu anakutembelea nyumbani, unamnunulia pombe. Fanya angalisho, kwa kumwogopa huyo binadamu ambaye ni mavumbi mwenzako, utakuwa umemkosea Mungu ambaye ndiye aliyekuumba wewe kwa mavumbi hayo. Ndio maana hawa binadamu, hawa vijana walisimama kidete wakisema kufa tufe, lakini hatuwezi kuvunja amri ya Mungu kwa sababu ya binadamu ambao wataoza kesho. Na ndiyo maana Danieli sura ya 3 mstari wake ni wa 19 hadi 25. Turudie pale tuone nini kilichotokea. Wakati mfalme alijibiwa jambo hilo alifanyaje? Danieli sura ya 3 mstari wa 19 hadi 25, nayo inasema, ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraki na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa yule moto ukawaua wale watu walio washika Shadraki na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraki na Meshaki na Abednego, Wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wane, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. He, he, kimenuka. Huku mfalme kuwaka kwake hasira kiasi hiki kulionyesha wazi ya kuwa anakuwa katika njia mbaya, kwa sababu Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20 inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hata kama alitawala ulimwengu wote kwa upanga wake, lakini hakuweza kujitawala mwenyewe na kutawala hasira yake. Sura yake ilibadilika, akasema waongeze ukali wa moto mara 7 bila kujua ya kuwa hiyo ilikuwa imeandaa watazamaji kuona ni kiasi gani uwezo wa Mungu ni mkubwa atakapowaokoa watumishi wake kwa moto huo mkali. Cha kujiuliza ni hiki: huyu mfalme mshenzi mpagani alijuaje sura ya mwana wa Mungu aliposema eti watu tuliowatupa katika tanuru walikuwa ni watu wangapi? Watu wane, watatu. Lakini kwa nini wanaonekana kuwa wane? Na yule wanne sura yake ni kama sura ya mwana wa miungu. Nini kilimjulisha ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu? Kwa kuwa sisi leo tunaposoma habari za Yesu mwana wa Mungu tunazisoma kama hadithi zilizopita. Lakini kwa wale wana wa Israeli waliokuwa huko Babeli, wao walikuwa wanasoma habari za kuja kwa Kristo kama ni mambo yatakayokuja. Walikuwa bado hawajawahi kumuona Kristo, wala ni matarajio tu, ilikuwa ni kutarajia kwamba siku moja watamuona Masihi, wala uso wake walikuwa bado hawajamuona. Sasa nini kilichomfanya kwamba huyu mshenzi ajue kwamba huyo ni mwana wa Mungu? Kilichomfanya mfalme ajue jambo hilo na ajue sura ya mwana wa Mungu ni kwa sababu hawa mateka walioenda Babeli, waliochukuliwa Babeli, walipokuwa pale katika ikulu ya mfalme, waliulizwa maswali mengi sana zinazoambatana na sababu ya imani yao. Walieleza bila kusita. Na waliposhika nyazifa za kutenda kazi huko Babeli, wakaanza kuwafundisha wale waliowazunguka ukweli kwa wazi kuhusu haki ya Mungu waliyekuwa wakimwabudu, wakimtumikia. Walikuwa wamewahubiri habari za Kristo atakayekuja. Na katika kuonekana kwa mtu wa nne huyu katika tanuru, mfalme alitambua ya kuwa ndiye mwana wa Mungu aliyesikia habari zake kutoka vinywa vyao. Unaona ya kwamba walishindwa kufanya kazi ya Mungu walipokuwa huko Babeli, huko Kanaani, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba tulipojifunza hata somo lile la kwanza, walishindwa kuhubiri Mungu wao kwa mataifa mengine kwa kuwapenda, lakini wakajijengea ukuta wa ukabila, ubaguzi wa kabila ukawajaa, na wakajifikiria ya kwamba ndio peke yao wanaostahili kuokolewa. Hawakuweza kuwaonyesha wengine ukweli na waweze kutambua Mungu wa kweli, waweze kutambua ukweli huo. Mungu sasa akawafanya wachukuliwe mateka Babeli kwa kumuasi Mungu, wao waende kumhubiri huyo Mungu wa kweli kwa mataifa ya kipagani. Na ndiyo maana huku kukamletea sasa huyu mfalme mpagani neema ya kujua hasa ukweli na kujua picha, hata kama bado unajua, kama unapoelezewa neno na mtu, hata kama hujawahi kuliona, unakuwa ukijipatia picha katika akili zako mwenyewe kana kwamba unakuwepo. Na ndivyo vile mfalme naye alikuwa anajua kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alijua kutambua uso wa mwana wa Mungu kwa sababu alikuwa amekwisha kuambiwa habari zake, na si yeye peke yake, watu wengi waliozunguka wale Waibrania, hususan wale ambao walikuwa ni raia wa wale magavana watatu, Shadraki, Meshaki na Abednego, walikuwa wanajua ukweli huo kwamba kuna Masihi Kristo mwana wa Mungu ambaye atawahi kuzaliwa na kuwaokoa watu na dhambi zao. Hawa Waebrania watatu hawakufanya haraka kutoka katika yule moto, Unajua kwa sababu gani? Walifurahia mazungumzo waliokuwa nayo na Mungu wao ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai, ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele kama yasemavyo maandiko. Rafiki yao mpendwa ambaye alikuwa ametosha kwao kuliko chochote kile, hasa katika majaribu ya dunia hii. Ukiwa na Yesu tosha. Ukiwa na Yesu usijali na usihangaike na chochote. Soma kitabu aya hizi zifuatazo uangalie nini kilichowafanya wawe hivyo. Kwanza Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 hadi 26 inatuonyesha namna Musa naye alifanya uamuzi kama huo. Waebrania 11 mstari wa 24 hadi 26, na najua ya kwamba walikuwa wanajua hiyo kwa sababu Musa aliishi kabla yao. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Ikawa kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Hawa nao vijana waliona afadhali wanyang'anywe hazina zote za Babeli, afadhali wanyang'anywe sifa zote za Babeli kuliko kumpoteza Kristo. Afadhali waingie motoni na Kristo kuliko kubaki nje ya tanuru na sanamu ya Nebukadneza. Angalia Yohana sura ya 15, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wake ni wa 18. Yohana 15 mstari wa 18 inasemaje? 15:18 Yohana. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, majua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Hayo ni masemi ya Yesu mwenyewe, na ndiyo maana inawezekana tena lile neno aliwaambia nalo katika moto. Ndiyo maana walikuwa wanatembea vizuri. Tutaangalia nini kilichotokea baadaye, lakini angalia kitabu cha Isaya 63 mstari wake ni wa 9. Isaya 63 63 mstari wa 9, nayo inasema hivi: katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Hizo zote zilikuwa ni ahadi ambazo hao watu walikumbuka, lakini cha kushangaza ni kwamba walifurahia kutotoka ndani ya moto, kwa sababu hata Yakobo mwenyewe 1 mstari wa 2 anatuambia, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kumbe kuingia katika majaribu kwa watu wa Mungu ni furaha. Hebu tuangalie nini sasa baada ya kuvumbua hiyo kulitokea nini? Huyu mfalme mshenzi hakuhangaika hata na wale maaskari waliotupa wale watu ndani ya moto, wale ambao tayari ni marehemu. Lakini alishangaa kuona wale wengine waliowatupa wanakufa, lakini wao wanatembea ndani ya tanuru, tena kutembea kama watu wanaotembea kwenye barabara safi. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 26 hadi mwisho mstari wa 30 inasema, kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Haleluya! Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha Watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraki na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraki na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Mwisho wa kunukuu sura yetu ya 3. Mfalme huyu alikuwa amepatwa na hasira punde alipoambiwa ya kwamba hawa vijana wanakataa kushika kauli ya amri yake aliyoitoa. Kama vile kitabu cha Zaburi ya 76 mstari wa 10 kinaonyesha wazi ya kwamba hasira ya wanadamu inakuwa inamtukuza Mungu. Angalia Zaburi 76 mstari wa 10 inasema, maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi. Wakati ambapo Nebukadneza alikasirika, hapo ndipo sasa alipatia nafasi ya ukuu wa Mungu kuonekana. Cha kushangaza ni kwamba alitaka watu wote waabudu Mungu wake, lakini alipowaambia hawa watoke ndani ya moto, angalia huo, rudia tena mstari wa 26, akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku. Alijua ya kwamba miungu mingine inakaa nasi hapa, lakini Mungu wao wale vijana watatu anakuwa juu. Jambo lingine la kuzingatia ni mstari wa 28. Anasema mwenyewe, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, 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 wakaligeuza neno la mfalme. Kuligeuza neno la mfalme. Yaani pale alikuwa ameanza kuwaonyesha wazi ya kwamba neno lenye mfalme alisema lote limekuwa zero, na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe. Mpaka akafikia hatua ya kutoa amri, kila mtu atakayesema vibaya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ule ndio ataona cha mtemakuni. Na unajua msimamo wa imani yetu mbele ya mataifa ungeweza kufanya kwamba hata mataifa wabadili nia zao, wala mataifa wabadili hata amri zao. Mpaka unajua watu walijua ya kwamba mfalme atakapowatupa ndani ya tanuru la moto kutakuwa deja 3 postes vacants. Yaani kutakuwa tayari wale watakapokufa kutakuwa nafasi tatu, nyazifa tatu ambazo zitakuwa hazina watumikaji. Na mfalme atakamata baadhi yetu watu watatu watakaosimama hapo. Badala yake anawainua tena na kuwaongezea madaraka. Oho, kama unakubali ili Mungu aweze kupata sifa mbele za binadamu, wewe upoteze. Elewa ya kwamba utashangaa kile ambacho haukufikiria kupata katika maisha yako, Mungu atakulipa. Mungu hawezi enda na deni ya mtu. Ninapenda tu nimalizie kwa kitabu cha Mathayo sura ya 10. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 10, mstari wake ni wa 30 na ngoja nianzie mstari wa 32, 31 hadi mstari wa 33. Kisha tutaunganisha tena na mstari wake ni wa 38 na 39. Inasema hivi: msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. 38. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. 39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Amina. Ndugu yangu msikilizaji, wewe ambaye mimi na wewe tumejifunza somo hili nzuri tata lakini lenye matumaini, ninakusihi pamoja nami tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu na kukubali kupoteza hazina zote za dunia, kukubali kupoteza raha zote za ulimwengu, kukubali kupoteza nyazifa tulizo nazo, mradi tu amri ya Mungu isimame imara. Ninakutakia hilo Na Mungu akujalie kesho tukutane katika Danieli sura ya 4. Mungu akujalie kusudi jambo hili lililokuta Shadraka, Meshaki na Abednego lipate kutimilika kwako na kwangu tunapokuwa upande wa Shadraka, Meshaki na Abednego, tunaposimama upande wa Mungu. Somo la leo lilikuwa linasema jaribio la imani kwa marafiki watatu wa Danieli, na tumeona ya kwamba wamelishinda kwa sababu walikubali kupoteza maisha yao kuliko kuvunja amri ya Mungu. Na wewe kubali kupoteza maisha ya ulimwengu huu ambao ni maisha ya muda, maisha ya kitambo, kuliko kupoteza raha ya milele tusiyoiona. Mungu akubariki na akujalie. Ulikuwa ukisikiliza mtumishi wako Msaada wa Merimeri Decor toka kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Hebu na tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa sababu umemsaidia huyu msikilizaji kupitia redio hii anayoipenda apate kuona maajabu uliyoyatenda kwa wale waliotutangulia. Hebu tutendee hayo maajabu, imarisha imani yetu iwe kama akina Anania, Azaria na Mishaeli na Danieli. Tunaomba hayo katika jina la Kristo Bwana wetu, amina. Basi Mungu akuongoze tena na aniongoze mimi pamoja nawe katika safari hii tunayokuwa nayo hadi toka ikulu ya Babeli hadi kisanga kinachoitwa Patmo. Basi Bwana akubariki.